Juhudi za kusitisha uhasama uliopo kati ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto zimekumbana na vizingiti wakati ambapo uhusiano wa Odinga na mataifa ughaibuni haswa Marekani umezoroteka.
Mtazamaji, mataifa ya ughaibuni ambayo yalikuwa marafiki wakuu wa Odinga katika safari yake ya siasa yameonekana kukaa kimya kuhusu mgogoro wa uchaguzi wa urais wa mwaka uliopita.
Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Huku mrengo wa Azimio ukiendelea na maandamano yake ya kila wiki dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, wandani wa Odinga wamefahamisha NTV kuwa Rais William Ruto amekuwa akituma wajumbe kwa Odinga. NTV imefahamishwa kuwa mwandani mmoja wa Ruto alimpelekea Odinga pendekezo la kukubali kupewa kazi ya kimataifa kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kupewa mapato mengine ya kustaafu, mradi tu Odinga akubali kustaafu kutoka ulingo wa siasa. Lakini wandani wa Odinga wameshikilia kuwa alikataa pendekezo hilo na kutoa masharti yake. Hata hivyo, kinara wa upinzani aliuacha mlango wazi kwa mazungumzo zaidi iwapo matakwa ya Azimio yatazingatiwa. Ajenda kuu katika matakwa hayo ni Rais Ruto kukoma kuwanunua wabunge wa upinzani na kudhoofisha upinzani, kutumia mchakato wa IPPG kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC, kufungua seva za uchaguzi uliopita na kupunguza gharama ya maisha nchini. Haya yanawadia huku Odinga akimkashifu balozi wa Marekani kwa kupendelea na kutetea serikali ya Ruto licha ya kuwepo mtafaruku kuhusiana na matokeo ya uchaguzi na ukiukwaji wa haki za binadamu haswa wakati wa maandamano. Vincent Oduor, NTV.